Dana, naomba nipatanishe na mume wangu ambaye simuelewi, nilimkosea nini? Naumia na stress sana. Anaitwa Freddy ama Baba Jose. Kwa hivyo Bi Dana, tunakupigia simu sasa hivi kutoka Radio Jambo.
Please enter your complete PIN number.
Bi Dana, shika simu yetu. Hii ni patanisho ya pili kwa sababu ya kwanza imeshindikana. Tuone vile tutakusaidia hapa Radio Jambo.
Baby, ni wewe umenifanya fala. Ni mara ngapi nitakupigia simu na uchukui na kutumia text na urudishi? Saa zingine uko mteja.
Halo Dana, habari ya asubuhi.
Eh, nzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo, niko na mwenzangu Bwana Jacob Ghost Mulee, na tumesikia kwamba umekosana na mume wako.
Yeah. Yeah, tulikosana na sijui kosa inatoka wapi.
Hujui kosa natoka wapi? Kwani hajakwambia nini ilifanyika?
Hajaniambia juu ilikuwa mwezi wa 8, alinipea fare niende nyumbani election. Sasa venye nilienda kufika nyumbani, akaenda akaninyamazia.
Akanyamaza baada tu ya wewe kwenda nyumbani.
Eh, akaninyamazia. Sasa baadaye nikampigia simu nikamuuliza kwani shida iko wapi? Akaniambia wewe venye umeenda huko, wewe kaa tu huko venye umeshaenda, sitaki mambo zako.
Haya.
Nikamuuliza sasa mbona unasema hivyo? Ikakuwa tu maneno maneno maneno, baadaye tukatengeneza tu maneno vizuri, akaja nyumbani tukaongea, na anakujanga kwetu akienda nyumbani. Sasa akaja nyumbani tukaongea vizuri, tukatengeneza maneno, tukaelewana ati narudi Nairobi on Thursday. Hiyo ilikuwa last week but one. Sasa kufika hiyo siku nikamwambia sikuji juu kuna vile nasikia bado. Akaniambia sawa basi utakuja next week. Sasa kufika on Sunday akanipigia simu asubuhi. Kunipigia simu akaniambia ati nitakutumia fare urudi. Sasa kufika kitu jioni ananipigia tena, nikimpigia akapea msichana mwingine simu ndio akaanza kuniongelesha vibaya kwa simu.
Ah.
Sasa mimi mwenyewe nikamuuliza mbona unafanya hivyo tena? Huyo msichana akanitumia message mbaya akiniambia ati hiyo ugonjwa uko nayo tafuta mwenye alikupea.
Ai.
Na nikamwambia sasa unaniambia hivyo na ni mimba ndio inafanya hizo vitu, hizo ugonjwa zinanikujia, mbona unaongea hivyo? Akaniambia wewe ulishaenda kwenyu, sasa jipange venye uko huko, jipange uone venye unakaa huko kwenyu. Nikamwambia haya basi ni sawa. Baadaye akaanza tu kunirushia maneno hivyo, akanirushia maneno, akanikataa, akaniambia hata mimba si yake, maneno tu mingi. Nikamwambia sawa, kama si yako ni sawa. Sasa baadaye tena tukaongea vizuri, akakuja nyumbani tena tukaongea, ndio akanitumia fare nikakuja sasa last week on Monday. Sasa kukuja nikasikia hadi alileta huyo mama hadi kwa nyumba, huyo mpango wake wa kando alimleta hadi kwa nyumba. Sasa venye nilirudi naona tu yuko sawa na mimi, najaribu kujiforce lakini naona tu hana mood za kuniongelesha vizuri.
Lakini bado mnaishi pamoja pale nyumbani.
Yeah, hatuko nyumbani sasa, tuko Nairobi.
Okay, na unasema uko na mimba
Eh, niko na mimba
miezi mingapi?
4 sahii.
4.
Yeah.
Okay, kwa hivyo wewe unataka tu labda uhusiano urejeshwe vizuri, lakini tayari umerudi nyumbani,
Yani naona ni kama kuna mapenzi, ile mapenzi tulikuwa nayo naona yani sahii hakuna.
imepungua.
Yeah, imepungua kabisa.
Okay, na unasema ilianza tu baada tu ya wewe kwenda nyumbani wakati wa kupiga kura.
Eh, juu niligonjeka mimba ilifanya niligonjeka for 2 months hadi nikakonda. Sasa alikuwa tu ananitusa akiniambia una venye umekonda unakaa sijui nini, hiyo ni kabla niende. Sasa venye nilienda ndio sasa akazidi kuniongelesha vibaya juu tu nilikonda juu ya ugonjwa. Sasa baada ya hapo naona tu hatuko sawa, hata akirudi anarudi amekunywa. Mimi nikijaribu kumuongelesha naona tu yani aliniambia tu nikirudi nisidhani atanibembeleza.
Okay. Una miaka mingapi mwanadada Bi Dana?
Niko na 21,
21 na yeye 28.
28.
Okay, na mna mtoto mwingine?
Nina mwingine lakini huyo si wake.
Ah, okay, lakini amemkubali.
Yeye alimkubali.
Okay. Okay, na kuna kitu nataka kuuliza ninahusiana na mambo ya kura kura hivi. Wewe labda alikuwa affected na hii mambo ya kura ama wafikiri kwamba tu ni mambo mengine? Kwa sababu unasema mlikosana tu baada ya yeye kwenda baada wewe kwenda nyumbani wakati wa kura.
Yeah.
Na baada ilikuwa ni baada ya matokeo ya kura.
Kabla.
Oh, kabla ya matokeo.
Yeah.
Ah, okay. Kwa hivyo ina uhusiano. Haya, shikilia hapo tunampigia simu eh?
Yeah.
Haya, usikate simu tafadhali. Nilikuwa nadhani labda ni jamaa wa NASA baada ya matokeo.
Akakasirika.
Bana.
Kila siku saa 2 katika Gidi.
Naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Eh.
Niko na bwana Ghost hapa, tunakupiga kutoka Radio Jambo.
Eh.
Na ni patanisho. Si unajua patanisho?
Eh, najua.
Mke wako ametutumia ujumbe.
Eh.
Anasema ni kama mlitofautiana kidogo, na anasema ni kama mzungumze vizuri pale nyumbani. Kwa hivyo anaomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Eh.
Na ni sijui ni kwa nini ndugu yangu yani ni kama umepunguza mapenzi pale nyumbani ndugu yangu.
Ai, mimi sina shida yoyote na yeye.
Hauna shida yote na yeye?
Eh.
Na anasema tu ilitokea tu wakati ulimtuma nyumbani wakati wa kura.
Eh.
Eh.
Eh, halo?
Halo, unanipata?
Eh, nakupata.
Kwa hivyo hauna shida yote na yeye?
Mimi sina shida yoyote na yeye.
Okay, yuko hapa karibu angependa kuongea na wewe. Bidana.
Yeah.
Ongea na mzee.
Hello Fred.
Halo.
Hello.
Halo? Eh.
Fred.
Eh.
Mimi nilikuwa tu naona yani kama nilikukosea unisamee. Juu naona tu venye tunaishi si venye tulikuwa zamani tukianza kuishi Fred. Please, naomba tu kama nilikukosea unisamee tu.
Mimi nimechoka na maisha ya kubembelezana.
Si hata kubembelezana, si ati tunabembelezana, but nakuomba tu unisamee kama nilikukosea.
Kwani nini imefanyika unapiga simu? Unapiga simu kwa jambo?
Yaani tu venye nilienda nyumbani nikarudi, sasa venye hata tunakaa jana, hata nilijaribu kukuongelesha, nilikwambia kuna pesa nahitaji niende nayo kufanyiwa massage na huku nijibu. Aya, tangu tu nirudi hata venye
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amekata simu. Oh. Dana.
Please enter the
Yeah.
Uko kwa line?
number you wish to call and then press the pound key.
Uko kwa line eh?
Niko kwa line.
Inaonekana mume wako amekata simu na sijui ni kwa nini.
Nilijua tu lazima akate.
Oh, ulikuwa unajua lazima kate.
Na hiyo ni kama data anarudi kwa nyumba na anarudi sasa na hasira.
Atarudi na hasira sasa tena. Hebu shikilia hapo kidogo nimpigie tena tafadhali eh?
Sawa.
Shikilia hapo kidogo. Bwana Freddy anakata simu jamani. Eh?
Can you imagine?
Ngoja kidogo nimpigie tena.
Please enter your complete PIN number.
Acha nimtafute tena ili tuweze kusikia mambo gani pale tena.
Naishi natumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu. Nyeusi.
Halo?
Freddy.
Halo?
Simu imekatika.
Eh.
Okay, sasa Freddy iko hivi eh?
Eh.
Sisi tunaomba tu tafadhali uweze kurejesha uhusiano mzuri kwa ndoa yako.
Eh.
Kwa sababu mke wako anateseka, tafadhali ndugu yangu.
Nakuulizaje?
Eh.
Mimi kuchoka nimechoka na yeye juu. Mtu umemwekea kila kitu yenye anataka na ukamuuliza anataka ajifundishe kazi gani ama umpeleke kosi gani, akachagua na hizo zote ameshindwa. Na kila kitu umemwekea kwa nyumba yenye anataka umemwekea na baada ameshindwa. Sasa hata mimi mpango zangu zenye niko nazo, hata nilishaambia babangu nikamwambia mimi lazima nioe msichana mwingine.
Ai.
Eh.
Na tayari uko na huyo msichana mwingine?
Sina, lakini nitaoa.
Utaoa msichana mwingine?
Eh, nimechoka na kusumbuliwa.
Anakusumbua namna gani ndugu yangu?
Mtu anakusumbua hata ukiweka pesa kwa nyumba unapata ametumia tu vibaya baya, ukimuuliza ni kwa nini hataki kukuambia, ni shida tupu. Ni shida. Yaani imagine nguni kuulize Gidi. Mimi nilimpeleka course.
Na akaacha bila kuniambia.
Course gani?
Aliniambia anataka ya kusuka.
Hii ya kusuka nywele.
Salonist.
Saloon.
Mimi nikampeleka. Sasa nilipompeleka, so mimi nilikuwa naendelea nalipa, nilikuwa nalipa, nililipishwa per month. So nilikuwa nalipa na 35 per month. Mimi nikaendelea kulipa na kumbe yeye haendangi, ukaliacha kitambo.
Na hakukueleza ni kwa nini aliacha?
Hakunieleza, yeye aliacha tu na akanyamaza tu, na mimi nikaendelea kulipa, hata sijui, sikujua hata ameacha, na mimi nilizidi tu kulipa.
Pesa inaenda tu bure.
Ndio baadaye nikaambiwa na mwenye alikuwa amenipeleka kwake. Akaniambia kwa nini siku hizi madamu hakujangi.
Okay, Dana.
Yeah.
Umesikia vile mume wako anasema?
Imagine venye anasema hivyo si ukweli. Gidi alinilipia tu mara moja. Sasa huyo baba ndiye alimsimamisha akiniambia hakuna venye ataendelea kunifundisha na pesa imeisha, pesa yenye nililipiwa imeisha. Nikaambia mzee, na akaniambia ati sikujua ati hiyo saluni inalipwa pesa mingi. Nikamwambia sawa, kama haukujua hivyo, hata mimi sikujua inalipwa pesa mingi, basi nitafutie kwingine niende, juu bado kuna vitu vingine sijajua. Tukaelewana tu hivyo vizuri, baadaye ya kuendelea kulipa. Sasa mimi pia nikaona kuna haja niende na pesa ilishaisha. But kama ni hiyo ndio ilifanya ni tukosane, basi pia namuomba tu anisamehe.
Unaomba kusamehe. Okay. Bwana Fredi.
Ya?
Unasema kwamba umechoka na mke wako.
Mimi nimechoka na yeye. Vitu zile ameshafanya ni mingi, hata sio peke yake. Ni mingi, ni mingi sana. Ni mingi, ni story mingi, hata mimi nimechoka.
Uende kama labda ni kwa sababu tayari uko na mwanamke mwingine.
Sina, mimi niko tu hivyo, sina.
Wakati alikuwa nyumbani, usilete mwanamke nyumbani kwako?
Wakati alienda nyumbani? Hapana. Ule alikuwa zizi yangu ndiye alikuja kwa nyumba.
Sister yako?
Mazizi ndiye alikuja.
Sister yako alilala kwako? Alilala kwako?
Hakulala, alikuja na akaenda tu, ni mtu anaenda job. Alikuja na akaenda tu.
Kwa sababu habari ambazo tumepata ni kwamba kuna mwanamke ambaye alikuja nyumbani na hata in fact wakati mke wako alikupigia simu, huyo mwanamke ndiye alishika simu. Ni kweli ama si kweli?
Ni uongo. Ningekuwa na ningekuwa nalala nje. Na mimi daily mimi hulala kwangu.
Okay, kwa hivyo sasa wewe una yes. Yes, yes.
Gidi, mimi nilikuwa tu naomba anisamehe tu juu kwanza niko tu na stress, na unajua tu stress na mimba haziendani. Nilikuwa tu namuomba anisamehe, maanake mi bado nampenda na yeye hata yeye mwenyewe anajua tu nampenda.
Okay, Bwana Fredi.
Na sijui mbona haya yote yanafanyika, sijui na sielewi.
Bwana Fredi.
Ya?
Tafadhali, unajua mke wako ana mimba, si ndio?
Ya?
Mbona usimshughulikie, utulize mambo yako hadi ajifungue, alafu baadaye muweze kuzungumzia mambo kama mtaendelea na ndoa ama mtasabaratisha na mambo kama hayo, kwa sababu sasa hivi ako na stress na ako na mimba. Ama unataka huyu mtoto atoe huyu mtoto?
Yeye hata kama ako naye na hateseki. Si kila kitu yenye anataka huwa anapata.
Gidi, hello.
Lakini punguza stress ndugu yangu. Unajua mimba haitaki stress.
Hello. Hello.
Yes, zungumza.
Ready. Ready.
Zungumza Diana.
Fanya hivyo Gidi.
Ready.
Nimemsamehe, lakini hiyo akiendelea na hiyo ujinga ako nayo nitaachana naye mara moja, na atanitafuta na hata nipata.
Lakini kwa sasa umemsamehe.
Nimemsamehe, lakini akileta tu mchezo saa yote vile hiyo mchezo yenye ako nayo tena hata niona. Mimi nimechoka na yeye.
Okay, lakini kwa sasa umesema umemsamehe. Okay, hiyo ndio muhimu.
Na arekebishe tabia.
Tafadhali arekebishe tabia. Amekubali hiyo. Lakini Bwana Fredi, wewe pia muoneshe mapenzi, hata kama umemsamehe muoneshe mapenzi, sawa?
Ya?
Hello, Gidi.
Yes, Diana sema.
Mimi kenye nilikuwa tu naomba, nimekubali niko na kila kitu, kila kitu ndio ananipea.
Namuelewa kama mume wangu ananipea kitu, lakini ananipea kila kitu, lakini kenye naomba ni mapenzi. Ni kenye nahitaji sana ni mapenzi.
Unataka love.
Ile mapenzi, kunionyesha mapenzi ndio mimi naomba peke yake.
Ni muhimu sana. LOVE, Lovito, mapenzi, love. Hiyo ndio kitu muhimu.
Mapenzi tu ndio mimi nahitaji. Maanake hata saa zingine hata naweza muomba yaani ajipee tu chance hata siku moja, ajipee tu off tushinde naye kwa nyumba. Sasa akishinda kwa nyumba nitamuhitaji kitu, lakini ana time, ako busy 24/7.
Okay, nimeelewa sasa kile ambacho kinaendelea hapa. Tafadhali bwana, kwa sababu nataka kumaliza patanisho. Bwana Fredi, mke wako anataka mapenzi.
Ya? Na kama na amekubali kuacha hiyo ujinga.
Amesema ameacha. Anataka lovito, love. Unajua love?
Ya?
Love kwa lugha yako ni nini?
Mapenzi. Era.
Lugha hera. Hiyo ndio anataka, hiyo ndio anataka. Anataka mapenzi. Siku moja atachukua wife, chukua off. Najua labda unafanya kwa muhindi ama labda kwa mtu yote. Tafadhali chukua off, kaa na mke wako nyumbani, mbusu, mpatie hug na mambo kama hayo pale nyumbani, kwa sababu hiyo ndio anataka, anataka mapenzi.
Na pia amekubali kuacha hiyo mchezo yake.
Amesema amewacha.